Jamani, mnaumwa, hata tukiwaombea hamtapona, maana Mungu anataka mfe. Hapo vipi hapo? Mshike jirani yako mkono, muulize hapo vipi? Jamani, kwani kufa si lazima? Kuna mjadala kuhusu kufa? Hapo kidogo naona inakuwa ngumu hapo. Yesu amegoma, amesema hapa mzazi hakutenda dhambi, huyu hakufanya nini? Hakutenda dhambi, hakuna hatia hapa. Hapa ni nguvu za Mungu zitende kazi. Mungu ameruhusu ugonjwa. Sasa wataalamu wa kibiblia, mababa wa kanisa wanasema hivi, utaweza kutambua kama huyu mtu magonjwa alionayo yanatokana na nguvu ya Mungu, dalili zinaonekana. Yaani kwa mfano, unaenda hospitali kumtembelea, amezidiwa, hali yake mbaya, ana maumivu makali, halafu anakutia moyo wewe, jamani, kila siku unakuja kunitembelea, hebu pumzika nyumbani, pumzika utulie, mimi nipo tu, kama nikupona nitapona, kama nikufa nitakufa. Pumzikeni mfanye kazi, msije mkapata mkashindwa kuwasaidia watoto kwenda shule kwa sababu yangu. Yaani yeye anakujenga wewe, maana anakuona wewe mbovu mbovu. Hamjawahi kuona watu wa namna hii, watu wa Mungu? Ya, au unaweza kuwa unamuuguza, umekaa naye muda mrefu, alafu anakuambia hebu leo toka, nenda utembee, unyooshe mguu. Wewe unatoka, yeye anakata roho. Ukirudi unakuta alilala vizuri, hana matatizo. Wewe unaanza mwenzako hana shida. Hamjawahi kusikia watu wakifa namna hii? Sasa hii ni kazi za Bwana. Lakini kama wewe unakufa bila kazi ya Bwana haijakuhusu, utapiga mateke mpaka tushike mguu. Macho utakodoa mpaka tukandamize. Mdomo mpaka turudishe, tukishindwa tunaweka pamba. Na ukiwekwa pamba hauagi, wanakufunua mwisho hapa. Watu wanasija wakaota usiku. Si mnajua? Hata kwenye sheria tu sio haki mtu ambaye amekufa ameachama mdomo, anashangaa, anashakutana na hukumu yake tu. Mbona mmekuwa kimya sana, mnaogopa kufa? Jamani, Yesu ametoa fundisho hapa ambalo Wayahudi hawakuwa wanaelewa. Ilikuwa ni mara ya kwanza Yesu anaongea kitu hichi, hakipo kabisa kwenye huku Agano la Kale. Soma mpaka utachoka, Mwanzo mpaka Malaki, hakuna hiyo habari. Yesu anakuja kuwafungua Wayahudi leo kwamba jamani, mambo mengine ni kazi za Bwana. Jamani, hivi sijui kama mmeshamsikia Father Brina anavyoongea. Unajua ule mguu Father Brina hakuzaliwa kilema, walimdunga sindano akiwa mtoto akapata kupooza, walimdunga nadhani vibaya. Sasa ye mwenyewe ukikuta anaongea na ule mguu, yani utachoka. Anasema siku moja alienda Uganda wakati watu wanaombewa huduma mbalimbali, akasema Mungu, huu mguu kwa sababu sikuzaliwa nao lazima nipone. Na Mungu akamwambia, huo mguu mwanangu nimekupa kwa faida yako mwenyewe. Yaani unapohubiri unafanya hivi watu wanakupenda kweli kweli. Kwa hiyo sasa kaisha ukubali mguu wake, huwa anasema mimi na mguu mmoja na nusu. Na unakuta mwenzako ana wasiwasi. Anaenda zako anahubiri na akigonga injili alafu sikiliza aanze kumchezea Yesu sasa na ule mguu unapoongeza madoido. Yaani hata ukicheza naye utaona aibu, huwezi kumsogelea. Anamsifu Mungu. Mwenzako hata akiwa anasoma misa, kucheza mwenzako ni kawaida. Saa nyingine anasahau yuko pale altareni anapiga mluzi. Yuko na raha na Yesu wake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unaona kesha kubali na ana amani na haumpi madhara. Sana sana akisafiri labda safari za mbali ndio anasikia mguu unachoka, ndio maana mara nyingi tunasema basi tumpunguzie mzee, naye umri umeshaenda, apande angalau taende na pipa. Lakini tunakwambia hata akija na pipa hawezi kukutia hasara, usiogope, ni mtumishi wa Mungu. Mungu ataachilia baraka kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu asifiwe. Sasa unaona, kwa hiyo kuna mambo mengine ni kazi za nani? Hata kama kuna makosa ya binadamu, Mungu aliruhusu. Sijui unaelewa ninachosema eh? Makosa ya binadamu yapo, maana ndo alimdunga sindano vibaya, lakini Mungu alifanya nini? Aliruhusu. Sasa hapa inamaanisha pia kwa fundisho hili, huenda Yesu alikuwa anamaanisha huyu hakutenda dhambi, wazazi wake hawakutenda dhambi, Lakini zinaweza kuwa ni dhambi za watu wengine. Mababa wa kanisa katika tafakari, ukisoma vitabu mbalimbali vya watu mashuhuri kama wakina Agostino, wakina Hieronimo, ukisoma vitabu vyao, ukisoma vitabu vya watu ambao wanaitwa madaktari au walimu wa kanisa, wanaonyesha kwamba inawezekana pia dhambi za watu wengine zilimwathiri huyu mtu. Jamani, watu mnafahamu habari ya Hiroshima, si ndio jamani? Ni wachache pengine hamfahamu habari ya Hiroshima. Hiroshima huko Ujapani, wakati wa vita ya dunia, Marekani ikapiga bomu la atomic hapo Hiroshima, si ndio jamani? Mpaka leo tunaambiwa pale mahali wanazaliwa watu walemavu kwa sababu ya lile bomu la Hiroshima, sawa sawa. Kwa hiyo hii ni dhambi ya watu wengine imesababisha watu wanazaliwa nini? Walemavu. Mpaka leo madhara ya bomu ya Hiroshima yako pale. Na ndiyo baada ya lile bomu wakapitisha kwamba mabomu ya nyuklia yasitumike, ikawa ni amri ya kimataifa. Ndio maana unaona leo Korea Kaskazini, Korea Kusini wanatengeneza bomu, kuna ugomvi mkubwa, ni kusini sijui kaskazini, wanatengeneza bomu, ugomvi mkubwa, kwa sababu mataifa madogo madogo haya ni hatari, yakitengeneza bomu yanaweza yakawamaliza nyinyi. Sasa Muisraeli yeye tayari keshatengeneza chombo cha kujilinda na nyuklia, hata mkipiga nyuklia kwake hakuna madhara. Sasa hiyo silaha Magufuli hawezi kupata, taifa hili masikini uwezo halina. Hata wanyama tu mmekula wote, mtaweza kujilinda na bomu la nyuklia nyewe? Halo? Makaa ya mawe tu yanaibiwa, mtaweza kujilinda bomu ya nyuklia nyewe? Sasa twende tusonge mbele. Lakini pia kutokana na maandiko mengi ya Agano Jipya yanaonyesha kwamba hata pepo wachafu wanaweza kuleta magonjwa. Pepo wachafu. Pepo wachafu wanaweza kuleta wagonjwa. Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 11. Luka 13 mstari wa 11. Pepo wachafu wanaweza. Sababu nyingine ya magonjwa ni pepo wachafu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wana kifafa, kuna watu wanachanganyikiwa, labda inaweza kuwa pepo. Ndio maana nimekwambia pale kwenye uponyaji na kufunguliwa, kuna mahali panaweza pakawa neno la Mungu, yanaweza akawa magonjwa ya kisayansi, tutaenda kuona baadaye, inaweza ikawa pepo wachafu, inaweza ikawa shetani, inaweza ikawa dhambi zako binafsi, inaweza ikawa shida nyingine ambazo kadiri ya maandiko matakatifu, au inaweza kuwa nguvu za Mungu, ni mapenzi ya Mungu tu. Umefika Luka 13:11.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18,
Alikuwa miaka 18 alikuwa na pepo wa udhaifu. Biblia haijasema udhaifu wa namna gani, ila imesema udhaifu. Hapa inamaanisha huyu mtu alikuwa anakonda konda, huyu mtu alikuwa mnyonge, halafu mbele amesema alikuwa amepindana mgongo, alikuwa ameinama, ina maana mifupa ya huyu mtu ilikuwa inauma, huyu mtu hawezi kunyooka, hawezi kutembea vizuri, huyu mtu hawezi kula, huyu mtu yani yeye kila siku ni homa tu, lakini kumbe tatizo ni mapepo.
naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Amepindana, Hawezi kujinyoosha kabisa. Sasa kumbe ni mapepo. Ukienda kwenye Muhimbili, hata ukienda rufaa, hapo mnaita rufaa, darubini ukipima hivi pepo hamna. Watakwambia hatuoni shida. Lakini sisi leo tutaona shida katika jina la Yesu. Halo? Hujawahi kusikia watu wanaenda hospitali madaktari wanasema hatuoni shida na mtu anaumwa? Mmeshasikia? Na wengine mtakuwa mmeshaambiwa kama sio kusikia. Wewe unao shida, wewe unao matatizo, halafu wanasema hawaoni. Wasione namna gani? Wakati inaonekana hata kwa macho. Sasa ukikuta madaktari ambao hawana Mungu wanasema aisee, jaribu kwa waganga wa kienyeji, jaribu kwenye mitishamba. Maana hii ya Kiswahili imeishia hapa. Sasa cheki ile ya asili. Maana kwa lugha rahisi anataka kusema tatizo la chanzo hiki ni rohoni, ila sasa sayansi haina rohoni. Sasa wanakueleza hapo, wanakupa ushauri binafsi. Maana sayansi haina mapepo. Ila Yesu naye ana darubini ya ajabu inaona mpaka visivyoonekana. Amina. Hebu tuende mbele kidogo.
Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Ehe. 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 Umefunguliwa katika udhaifu wako.
Akaweka mikono yake juu yake.
Sasa kuna wengine hawaponi mpaka uweke mkono. Sio wote, lakini wengine mpaka uweke mkono. Ila Biblia imesema usifanye haraka kuwekewa mikono. Sasa na nyie mnaoharakisha kuwekewa mikono mtapokea na mambo ambayo hampaswi kupokea. Sasa naomba tuone njia anazotumia Mungu kutuponya. Sababu tumeshaziona, na hata ukitafuta Biblia nzima hakuna sababu zaidi ya hizi. Njia anazotumia Mungu kutuponya. Usisahau iwe ni magonjwa ya kimwili au ya kiroho. Njia anazotumia Mungu kutuponya. Wakristo wengi wanadhani kwamba, sio wengi, wengine. Wakristo wengine wanadhani kwamba unaponywa kwa madaktari tu. Kuna watu wengine hata ni viongozi, watumishi wa Mungu, ukiwaendea wanakwambia unaumwa, nenda hospitali. Lakini magonjwa mengine hospitali hakuna. Sio kweli. Na wengine wanadhani kwamba kwa njia ya sala tu. Sio kweli. We kama una kipindupindu endelea na maombi kama hutakufa baada ya masaa 8. Sasa we kaa na kipindupindu alafu sema anza maombi katika jina la Yesu. We kaa na katika jina la Yesu, utakufa peke yako mke wako. Alafu utasema Yesu hana uwezo. Kabla hujafa unaweza ukaambukiza na wengine. Halo? Inaingia? Sasa tuone mafundisho ya kanisa yanasemaje. Yoshua bin Sira 38:1-15. Yoshua bin Sira 38:1-15. Kanisa linachoamini na linachofundisha.
Umheshimu tabibu kadiri ulivyo na haja naye,
Muheshimu sana daktari kadiri ulivyo na haja naye.
Na kwa heshima iliyo haki yake,
Kwanza mpe heshima anayostahili, maana huyu daktari anafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo madaktari walio waaminifu ambao hawachukui rushwa, yani hao wanamsaidia Mungu kufanya kazi. Mungu awabariki hao watu. Ila kama unachukuaga rushwa, unatoa mimba za watu, wewe lazima unafanya kazi ya ibilisi na wewe ulaaniwe.
kwa kuwa Bwana amemuinua kweli kweli.
Mungu amemuinua huyu daktari, huyu tabibu.
Kwa maana ni kutoka kwake aliye juu.
Huu ujuzi alionao pia Mungu anahusika, maana Mungu ndo chanzo cha akili, ndo chanzo cha maarifa.
Tabibu alivyoupata ufundi wake,
Tabibu amepata huo ujuzi wake.
hata na kwa mfalme atapokea ada.
Yaani hata mfalme anatibiwa na daktari, hata Magufuli anaye daktari.
Maarifa yake tabibu yatamuinua kichwa chake,
Maisha ya tabibu yatainua kichwa cha mfalme ambacho kimekaribia kuzimia, lakini yatampa pia tabibu heshima mbele ya mfalme.
naye atasimama ni mkuu machoni pa wakuu.
Ni mkuu machoni pa wakuu. Hata wakubwa sana wanamhitaji huyu tabibu watibiwe naye. Matajiri wanamtaka huyu daktari watibiwe naye.
Bwana ameyaotesha madawa katika nchi,
Mungu ameotesha madawa, miti au vitu mbalimbali katika nchi ambavyo vinaweza kuwa vyanzo vya matibabu ya matatizo yako. Yes.
wala mwenye busara hata yadharau.
Mwenye busara hata ya dharau. Kumbe wale watu wa Mungu ambao huwa wanadharau busara hawana. Mshike jirani yako mkono, mwambie ukidharau huna busara.
Je, maji hayakutiwa utamu kwa mti, ili Mungu awaonyeshe watu wote uweza wake?
Je. Ehe. Ehe.
Naye amewapa wanadamu maarifa, ili atukuzwe mwenyewe kwa ajili ya miujiza yake.
Ehe. Ehe.
Kwa hayo mponya watu huwatulizia wote maumivu yao.
Mhm. Ehe.
Kwa hayo mfinyanzi dawa huyafanya machanganyiko yake, ili isikome kazi ya Mungu, wala sia njema isibatilike katikati ya wanadamu.
Mhm. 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 Basi naomba wewe utaendelea kusoma. Sasa mimi niseme lugha rahisi kwamba Mungu anaponya kwa njia mbili. Mungu anaponya kwa njia mbili.
Mungu anaponya kwa njia mbili. Na mimi nimesoma Biblia vizuri, nimesoma vitabu vya mababa wa kanisa na naridhika kwamba ninachofundisha niko sahihi. Na hata kama atakuja mtu akafundisha kinyume cha hivi, ninaamini kwamba atakuwa anabahatisha. Mungu anaponya kwa njia ya dawa, mabano hospitali, na Mungu anaponya kwa njia ya sala, mabano maombi. Mungu anaponya kwa dawa, mabano hospitali, na ya pili, Mungu anaponya kwa sala, mabano maombi. Kwa lugha rahisi, Mungu anaponya kwa njia ya dawa na sala. Mungu anaponya kwa njia ya dawa na sala. Kwa hiyo kama umekuja hapa kuombewa una matatizo ya magonjwa, tunakuombea. Kama utakuwa bado unaumwa, nenda hospitali, fanya check up vizuri. Amina. Inawezekana kabla hujaja kwenye maombi, ulipoenda hospitali ugonjwa wako haukuonekana. Baada ya maombi haya, kama hujapona, ukienda hospitali ugonjwa wako utaonekana, maana nguvu za giza zitaondoka, mashine zitapima, zitaona tatizo lako, utatibiwa na utapona katika jina la Yesu. Amina, watu wa Mungu. Unanielewa vizuri ninachosema? Maana inawezekana haukuonekana kwa sababu ndani ya ugonjwa kulikuwa na nguvu za giza. Sasa baada ya semina hii, wewe kama umefuata semina hii vizuri, tumevunja nguvu za giza, tumevunja malaana, tumevunja vifungo. Kama ule ugonjwa sasa kuna na sayansi ndani, basi sehemu ya sayansi nayo itafanya kazi yake. Amen. Shika kichwa ya jirani yako muulize, umeelewa? Umelewa? Halo? Unanielewa vizuri watu wa Mungu? Kwa sababu kuna watu wengine huwa wanaenda kupimwa magonjwa yaonekane. Mimi hii nakumbuka mwenyewe peke yangu mwaka 2005. Mwaka 2005 ni of course mwaka 2004 na 3 na 4, mwaka 2003 nilimwombea kijana mmoja ambaye alikuwa anasoma chuo cha ualimu, lakini alikuwa amechanganyikiwa, amesimama kwenda chuo. Na yule kijana katika yale maombi tulikuwa tunafundishwa masomo haya ya uponyaji na kufunguliwa. Sasa tulikuwa asubuhi tunaingia shule, mchana wagonjwa wanaleta, tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya theory na practical. Asubuhi tunaingia darasani, mchana wagonjwa wanakuja tunaombea. Sasa wakati wa maombi mnapangwa makundi, wahudumu watano watano, na mnaambiwa haya, kama watu wanahesabiwa wako wangapi, labda 600. Haya, na nyie wahudumu labda mko 80. Sasa hao watu 600 wanagawanywa kwenye kila kundi. Halafu sasa yule padri aliyekuwa anatuongoza ile huduma, yeye anatembelea kila kundi aone huduma inavyoendelea na aone kama kuna mahali ataweka msaada. Sasa mimi nilizingatia sana haya masomo, nikasema yani mimi leo wagonjwa watakaokuja kwangu, nilikuwa najipanga mimi wagonjwa watakaokuja kwangu. Unajua sasa hiyo mimi sio mhudumu, ndio najifunza huduma, nataka nione kama Mungu ameniita. Yaani siku hiyo wakatuletea kichaa, ilikuwa issue. Sasa maombi kichaa, tumeenda maombi, kichaa kalipuka mapepo, kulipuka mapepo, mapepo yakatoka, ukichaa ukaisha, lakini aliendelea kutumia dawa kwa muda. Sasa alikuja kuacha na anaendelea na kazi yake, tena ni mwalimu mzuri, amefunga ndoa tena, akaja akamuoa binti yangu, mtoto wangu wa kiroho, sasa tena amekuwa mkwe wangu. Basi maneno haya tu, angalau alimuoa amefunga ndoa, maana baba yake akapata ugonjwa wa kupooza, alikuwa ni mzee mwenye miaka 76. Sasa yule kijana alipoenda kumtembelea baba yake hospitali, baba yake alikuwa amelala, anajua kijana wake ni kichaa. Sasa baba alipoona kijana anaingia hospitali alijua atakuja kunikabia hapa nisipopata msaada. Baba anaanza kuita wagonjwa wengine, jamani msogee karibu, kijana wangu anakuja, huyu ni hatari sana. Hawezi kutoka pale, unajua yeye amepooza. Mtoto anamwambia baba, mimi sasa hivi niko sawa sawa. Baba haelewi. Anajua lazima anakuja kunikaba, alafu kijana mwenyewe ameshiba, yuko vizuri. Sasa kijana akasogea pale, akakaa kwenye kitanda cha babake. Baba macho yamemtoka, yani karibu apone.
Anakabiwa hapa kitandani. Sasa baba akashangaa, kijana anaongea vizuri, kijana akamwambia baba tusali, anamuongoza baba sala, baba anashangaa. Babake akamuuliza nini kimetokea? Akamwambia kuna kijana mmoja amevaa msalaba ameniombea, kijana huyo ameniponya. Baba akasema niitie huyo wa msalaba. Nikaitwa, tukaenda Muhimbili, tukamfanyia yule baba maombi. Tukamfanyia maombi, nikamwambia baba, unamwamini Mungu? Akasema namwamini sana. Kama umemwombea mwanangu kichaa amepona, na mimi nitapona. Nikamwambia kesho tu utatoka hapa. Kesho yake tukarudi pale, tukakuta baba anafanyishwa mazoezi. Baba anafanyishwa mazoezi, madaktari wakasema huyu mrudisheni aendelee na mazoezi. Wakarudi naye nyumbani. Mimi nikakaa siku tatu, nikaenda nyumbani tena kumwombea. Yeye mwenyewe akaniita of course. Tulipoenda kumwombea, tukakwambia yuko chumbani anafanyia mazoezi chumbani, kwa hiyo tuende kule chumbani. Tukaingia chumbani tukamwombea. Nikamwambia baba, mimi nitakuja kesho, lakini tutakutana sebuleni. Kesho yake nikaenda, baba akaletwa sebuleni, katembea na ukuta kaja mpaka sebuleni. Tukamwombea. Baba yule kapona, akaanza kuja Agape mwenyewe kwenye maombi. Sasa baba alipopona, rafiki yake aliyekuwa anafanya naye kazi miaka hiyo naye amestaafu, ana mtoto wake daktari, naye amepooza, ana miaka 8 ya kupooza. Yule baba akampigia rafiki yake akasema, we, kuna kijana wa msalaba huku, akikutana tu na huyo kijana amepona. Sasa kumbe nimeshapewa na jina, kuna kijana wa msalaba, mimi sina habari, wa msalaba, wa msalaba. Haya, sasa yule baba daktari akaletwa Sinza. Alipoletwa ndugu yake, mkwe wake, ambaye yani huyu baba ana mtoto kaolewa na kijana ambaye sasa huyu kijana anasoma Uingereza. Yule haamini mambo ya maombi. Akasema hebu mpelekeni kwanza Muhimbili. Wakasema ametokea KCMC vipimo vyote. Akasema pelekeni Muhimbili.
Ugonjwa hamna.
Wakasema mpeleke Aga Khan vipimo vya kisasa. Wakampeleka Aga Khan kwa Wahindi pale, pima ugonjwa hamna. Wakamrudisha ndani, kalala pale Sinza. Sasa wakasema mwiteni basi huyo wa maombi. Mimi nikawa ndo wa mwisho. Sasa pale yule binti ambaye alikuwa amekaa, yani binti yake yule baba, kaisha acha Ukatoliki, ni Mpentekoste. Sasa yeye anasema tunataka Wapentekoste wenzetu waje, Wakatoliki wanaabudu sanamu. Haya, Wapentekoste wakaitwa, gonga maombi pale siku tatu, vunja lozari amekatakata alizokuwa amevaa yule baba, vunja msalaba, baba watu walikuwa kwenye kitanda, akasema haya ni mapepo haya ndio yanakusababisha umekaa hivi. Wiki mapepo hayajatoka, ugonjwa uko pale pale. Baba anasema jamani, mimi ni Mkatoliki, nitieni yule wa msalaba niliyesikia. Sasa kipindi hiyo ndio ile ya kuosha masifuria, wa msalaba nimeitwa siku tatu sijafika, sina nauli. Halo? Sasa mimi sikuambia sina nauli, nikamwambia samahani sina nafasi. Yaani naona aibu kuambia jamani mwenzenu mnilipie nauli kwenda. Watumishi tuna tabu. Kuna mambo unavumilia huwezi kujua bwana. Haya, nilipopata nauli nikaenda. Maana mtu anaumwa tena ufike pale umwambie naomba nauli. Nikaenda baada ya siku tatu, nimefika pale, yule baba aliponiona tu akatabasamu. Watu wakashangaa, maana siku mbili zilizopita alikuwa amekata kauli, haongei tena. Sasa ametabasamu. Kumbe baba wa watu alitabasamu na mengi. Nilipoingia pale, Roho Mtakatifu akaniambia ndani yangu, kabla hujamuombea huyu, muulize kuhusu msamaha na mke wake. Basi mimi kweli sijasali, nimefika pale, nimekaa chini, walipotabasamu watu wakatazamana, mimi nikafikiri labda nimeingia na viatu, nikaona na wenzangu wamevaa. Maana unajua unaingia nyumbani kwa watu, watu wanaangaliana, unajitazama ama sivyo jamani? Unajikagua mara mbili kidogo, ama sivyo? Nikaona mimi ni viatu na wenzangu wamevaa. Sasa nini hapa? Sikuelewa. Baba nikamsogelea, haongei. Nikamwambia unasikia? Katikisa kichwa kwamba anasikia, lakini kuongea hawezi. Nikamwambia basi maswali yangu utanijibu kwa kutikisa kichwa kwamba ndio au hapana. Mimi nitaelewa. Sasa na swali la kwanza, je, baba una amani na mke wako au kuna habari ya msamaha kati ya wewe na mke wako? Baba akaanza machozi. Baba alipolia, wote waliokuwa pale wakainama chini. Nikawatazama walioinama chini, nikapata mmoja analia. Mawazo yakaniambia anaweza kuwa mke wake. Nikauliza kuna mke wake hapa? Wakasema huyu hapa. Yeye mwenyewe akasema ndio, ni mimi. Nikamuuliza Nini kuhusu msamaha kati ya wewe na baba? Akasema mwanaume huyu, ukiona mama anasema mwanaume huyu, ujue kunayo shida huko ndani. Akasema mwanaume huyu miaka 10 aliondoka, alioa mke mwingine, aliniachia watoto 5, hanipi matumizi, hanitunzi, mshahara wake amekula na makahaba, amerudishwa kwangu akiwa hivi, mimi ni wa kuzoa mavi. Hela alikula na wale, mimi nazoa mavi. Unataka mumeo apone? Akasema hata akipona sasa arudi kule, sina shida, bora apone kuliko ni mavi nayozoa. Nikamwambia habari sio hiyo, habari ni msamaha. Unataka mumeo apone? Anasema nataka. Msamehe kwanza. Mama kusamehe ngumu, lakini anataka mume apone. Halo? Mama akalia, baba akalia mpaka mdomo